Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala ma yassara wa an'am. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi wa alzam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ghafara Allahu lahu ma ta'akhkhara min dhanbihi wa ma taqaddam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala katufundisha kwa kalamu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kamfundisha mtu asiyejua. Namshukuru Allah aliyetakasika kwa kuturahisishia mengi na kutuneemesha. Nashahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah alimtuma kwa uongofu na dini ya haki na akatulazimisha sote tuifate. Nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake. Allah kamsamehe madhambi aliyochelewa hata aliyotanguliza. Allah msalie mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na uwasalimisha. Amma ba'du, baada ya hapo natoa shukran kwa msimamizi wa kikao hichi aliyeandaa haya maandalizi. Tunamwombea kwa Allah ampe furaha katika maisha yake ya dunia na ya akhera. Pia na kwa nyinyi ambao mmeacha mambo yenu mengi mkaja kwenye kikao kama hichi tukufu, kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yadhkuruna Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina, illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum al-malaika wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah, wa dhakara Allahu fi man indah. Hawatokaa watu kwenye nyumba katika nyumba ya Allah, misikiti, wamekaa kabisa wakimdhukuru Allah. Tuko tunamdhukuru Allah, tunamtaja Allah, wakisomeshana wao kwa wao, tuko tunasomeshana hapa. Wakisoma kitabu cha Allah, tutasoma aya za Allah, tutasoma kitabu cha Allah. Isipokuwa hushukiwa na malaika, yani malaika wametushukia sisi insha Allah, na malaika wanawafunika kwa mbawa zao. Yani sisi tumefunikwa na mbawa za malaika, sehemu kubwa hii wallah, sehemu nzito. Hivi ingelikuwa malaika tunawaona kwa macho, wanatushukia, wanatuzunguka hapa na mbawa zao, wanatushushia utulivu na baraka. Wale watu wa pembeni wanatuona msikitini, malaika wameshuka wanatufunika. Wangebaki kule, msikiti ungekuwa ni mdogo. Lakini Allah alificha hayo. Kwa nini aliyaficha hayo? Kwa sababu wale watu ambao wataamini wasioyaona wafaulu, na wale watu ambao watakuwa na shauku ya akhira na wakamkubali Allah wakampenda Allah ndo waje. Yaani hapa tumekaa hapa tunaomba uvumilivu Sheikh. Tunakaa hatuoni faida zetu, hatuoni ambayo tumeahidiwa. Na sisi wanadamu Allah ametuumbaga Ni wepesi wa kufata ambayo ni wepesi wa kufata ambayo tunaona. Ndio maana dunia tunaipupia. Kwa hiyo Allah tabaraka taala akatuficha. Allah akatuficha. Watu wakikaa kwenye nyumba, katika nyumba za Allah wakimdhukuru Allah, basi wajue kwamba Allah naye anawadhukuru na kuwataja huko alipo, kwenye utukufu mzito, utukufu mwema. Naam, pia natoa shukrani kwa wanafunzi ambao wamekaa mbele zetu kwa sababu ya kufaidika. Tunaombea kwa Allah awape elimu iliyokuwa bora, pia awaendeleze mpaka katika ukubwa wao, wasome dini ya Allah tabaraka taala, na wawe wanafunzi sawa sawa, na Allah awaridhie na awatoe katika ulimwengu duniani wako salama. Nitaanza kutoa nasaha ndogo kwa wazazi, kisha nitaelekea nasaha nyingine kwa wanafunzi, pia inawahusu na wazazi. Ama wazazi, nasaha yangu ni al-akhlaq, al-akhlaq, tabia, tabia wazazi. Bil akhlaqi, kwa tabia wazazi, yuladu aljilu alladhi la yatma'u fi haqqi ghayrihi wala yatma'u ahadun fi haqqihi. Hii ni nasaha ndogo kweli wazazi wa wanafunzi. Tabia njema huwa inaleta kizazi hakitothubutu kutamani haki ya mwingine. Kwa tabia njema unaweza ukaleta kizazi hatothubutu mtu kutamani haki yake. Subhanallah. Ukiwa tabia njema utamzaa mtoto hatotamani haki ya mwingine, manake hatakuwa muovu. Pia kwa tabia njema yule mtoto wako hatothubutu mtu kuja kutamani haki yake. Kwa akhlaq, kwa tabia njema. Ndio maana mtu mmoja alimwendea mmoja katika mashehe wakubwa, akamwambia, nielekeze ni namna gani nitawalea watoto zangu. Akamwambia, umeshaoa? Akamwambia ndiyo. Akamwambia, kwisha kazi, tabia ya watoto zako ishajulikana. Akamwambia, kivipi? Mke uliyemuoa tabia yake ndio itakuwa tabia ya watoto, kwa sababu al-ummu madrasatul ula, mama ndiyo masomo ya kwanza ya mtoto, wengine wanakuja nyuma. Kwa hiyo mama, jihimize sana usahihishe mwenendo wako na tabia zako. Kuja masomoni hapo kufundishwa mtoto, hilo ni jambo la pili, lakini la kwanza ni nyumbani kwa mama. Unavyomlea mtoto wako ndivyo kisa atakavyokuwa. Ni mara kidogo sana umlee mtoto wako kinyume masomo ya mwelekeze aelekee, ni mara kidogo inatokea, lakini mara kidogo. Kwa hiyo kuwa makini sana mwanamama nyumbani, ujue kwamba kuna wanaokuigia, kuna ambao wanakuona. Wayanshau nashiu lfityanu fina ala ma awadahu abuhu, anasema mshairi, anakuwa mtoto kwetu anavyopelekwa na mzazi wake, anavyolelewa. Mtoto anakuona unayoyafanya, anaigia. Mtoto anakuona unayoyafanya. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuagiza sisi wanaume, akatuambia sala yetu nzuri ya sunna ni nyumbani. Ukitaka kusali sala ya sunna usisali msikitini. Msikitini sala ya faradhi, nyumbani.
Ulama wakasema kwa sababu unavosali nyumbani watoto wanaona na wenyewe wanakuwa katika mazingira yale ya kusali. Hivyo basi na ibada zingine unavokuwa unaswaumu somo za sunna, watoto wanakuwa katika mazingira. Unapokuwa unasoma Qur'ani, watoto wanakuwa katika mazingira, wanayaona. Wa akhtaru min dhalik, lakini la maajabu zaidi kuliko hilo, hata kama mtoto akuoni, yale mambo unayoyafanya Allah tabaraka taala anampaga na anayafanya. Sio kama wewe ni mzazi unaishi kwa wema, kwa kusali, kwa kusaumu, kwa kujitolea, kuingia kwenye madarasa, mihadhara, kusoma Qur'ani na mambo kadhalika mazuri mazuri, kutafuta elimu. Ukafa mtoto wako angaliki mdogo, ukafa mtoto wako angaliki mdogo, atayaigia yale hata kama hakukuonaga, ataigia hata kama hakukuonaga. Sasa mzazi, kama basi mzazi haufanyi hiyo ibada kwa sababu ya Allah, ifanye kwa sababu ya mtoto wako. Hata Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa kama hauogopi macho ya watu fanya utakavyo. Yani hapa anatuashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inabidi mtu aache vibaya kufanya kwa sababu ya Allah, lakini kama haumuogopi Allah basi ogope macho ya watu. Na wewe mzazi, ikiwa kama mtoto wako hakuoni, basi ile damu ni nzito. Na ndio maana Maryam, Allah amsalimisha amridhie, mwanamke bora kabisa katika wanawake za peponi, aliyetajwa kwenye Qur'ani kwa jina lake kabisa mara nyingi tu, aliporuzukiwa na Allah mtoto asiyekuwa na baba, alipofika mjini wanamtuhumu, walimwambiaje? Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Ewe dada Harun, bona unaleta mtoto hana baba? Bona unaleta mtoto huna mume? Na baba yako hakuwa mtu mbaya. Baba yako hakuwa mtu mbaya. Yaani baba yako alikuwa ni mtu anajulikana kwa uzuri. Hizi tuhuma hana. Hata mama yako hakuwa malaya. Kwa nini wanaenda kuwasema wazazi? Kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Chenye utafanya we mzazi kibaya utakiona kwa watoto zako. Utakachokifanya kizuri utakiona kwa watoto zako. Kwa hiyo malezi ya watoto ili yasuluhike ni sisi wazazi kuanza kujisuluhisha. Ni sisi wazazi tuanze kujikosoa, ndo malezi yatakamilika. Ibn Sirin ni mmoja katika ulama wakubwa katika matabi'in, anasema kuntu usalli, nilikuwa nasimama na sali, fa'adhkuru waladi, namkumbuka mtoto wangu, hayupo anioni, lakini kumkumbuka mtoto wangu nazidisha kusali. Kwa nini? Kwa sababu unayoyafanya wewe atayafanya na yeye, hata kama kukuona. Sheikh, vipi akikuona? Kwa wazazi, kusuluhika kwa watoto zetu ni kusuluhika sisi kwetu. Jikosoe, usahihishe, utubie yale makosa makosa unafanyaga fanyaga kwa sababu ya mtoto wako asuluhike na yeye. Ibn Sirin anasema hivyo, anasema nikitaka kusali, nikitaka kurukuu tu nakumbuka kwamba kila kitu nitakachokifanya mtoto wangu ataniigia, nafika nazidisha kusali, nasali sala ndefu ili nione kwa mtoto wangu. Atakuigia tu kitu unavyofanya wallahi, na huenda akazidisha. Ikiwa ni kibaya mtoto anakuigia na anazidisha, ndio mara nyingi. Na ikiwa ni kizuri mtoto anakuigia anazidisha.
Ukiwa shehe utamzaa mtoto shehe kukushinda. Ukiwa muovu unamzaa mtoto muovu kukushinda. Wewe hauoni wanamwambia Maryam, baba yako hakuwa mtu mbaya, mama yako hakuwa malaya. Mtu anaweza kuwa ni malaya lakini hajazaa mtoto wa nje. Lakini wewe umezaa mtoto wa nje, maana yake ni zaidi ya hapo. Na hata Allah anasema wawaritha Sulaimanu Dauda. Sulaimani alimrithi Daud mzazi wake. Amrithi kwenye nini? Elimu na utume. Kisha Allah akasema fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Lakini Sulaiman ndo akafahamu zaidi kuliko baba yake. Lakini wote walikuwa na elimu na wote walikuwa na hikma. Kwa nini? Kwa sababu Suleiman alifahamu zaidi kuliko baba yake na akawa na elimu zaidi kuliko baba yake. Si kesi moja Suleiman anaiweka sawasawa, baba yake imemchanganya. Wakati wale wanawake wawili wako shambani wanalima, mkubwa na mdogo, wana watoto wote. Wanamaliza kulima, mbwa mitu imemrarua mtoto wa mkubwa. Lakini mkubwa hakuridhia waje na watoto kisha warudi, yeye hana mtoto, hakukubali. Husda ikamuingia, akamwambia yule mdogo, huyu mtoto ni wa kwangu. Watoto wakiwa wadogo sana wanakuwa, yani maana yake hauwezi ukatofautisha sana. Na la si jamaa walikuwa ni wandugu hawa, watoto zao walikuwa kidogo wanataka kufanana. Mkubwa akasema huyu ni wa kwangu, lakini mama anamjuaga mtoto wake kuliko kila mtu. Mdogo anambia huyu ni wa kwangu, mimi sijui umechanganyikiwa wewe. Wewe mjui mtoto wako mwanamke mzima, huyu ni wa kwangu. Yeye tule mkubwa hataki, ni husda, hataki huyu abaki na mtoto, yeye amekosa. Wakagombana mpaka afika kwa Daud. Daud akawatazama, mtoto wa nani huyu? Anawauliza, kila mtu anasema ni wa kwangu, kila mtu anaapa. Lakini sasa wanawake ni wepesi wa kulia. Allah aliwajaliaga machozi wanawake, kama wangeweka machozi kwa sababu ya Allah wangekuwa na thawabu rundo, lakini waliweka machozi yao kwa sababu ya waume zao. Mume ukisikia tu amechumbia mke wa pili unaweza kulia upate thawabu, lakini ukilia kwa kumkumbuka Allah thawabu nyingi, unapata thawabu nyingi sana. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ainani la tamassahuma an-nar, la tamassahuma an-nar, macho mawili hayatoguswa na moto, jicho limelia kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Mmoja katika wazungumzaji wazuri wanasema law kana al-mataru fi dumu'i an-nisa la sarat al-ardu rabi'a, ingelikuwa kama mvua inanyesha kama gisi wanawake wanaliaga, tungekuwa tunatembea baharini. Maana ardhi yote ingekuwa ni bahari, tunatembea jukwaa juu, kwa sababu machozi ya wanawake yanadondoka kama gisi ya maji yanavyodondoka ukiweka katika kajungio. Watukufu wa Islam, kwa kweli al-akhlaq kwetu sisi. Mmoja katika matabi'i anasema, wallahi nimefanya maasi ningaliki kijana mdogo, nilipozeeka nishakuwa mzee kikongwe, nikamuona mjukuu wangu anayafanya yale yale maasi. Hakuwahi kuniona, alikuwa hajazaliwa siku nimefanya, lakini nikayaona nikasema wallahi haya anayafanya nimeyafanyaga na mimi. Damu ni nzito kuliko maji. Acha maasi kwa sababu basi ya mtoto wako, kwa sababu basi ya mjukuu wako. Fanya vizuri kwa sababu ya mtoto wako, ya mjukuu wako. Allah kwenye Qur'ani anahakikisha waziwazi, anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu Allaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya, waogope sana watu ambao wako na watoto ambao watakaowaacha, wamuogope Allah sana. Kwa nini mtu mwenye hana mtoto hauambiliwi hivyo? Allah anasema wenye wako na watoto Ndio muogope Allah. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullah. Ukiwa na watoto muogope Allah sana, waqulu qawlan sadida, na usema neno mazuri. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno mazuri, kwa sababu kule kumcha kwako Allah na kumuogopa na kuacha kwako maasi itaathiri kwa watoto, itawalinda watoto. Na ndio maana Umar ibn Abdul Aziz alipotaka kufa akamwambia, uliwachia watoto zako nini? Naona mali nyingi. Akamwambia, nimewachia Allah na mtume wake. Wakamwambia, vipi Allah na mtume wake? Akamwambia, ikiwa ni wacha Mungu, inna Allah yatawalla salihin, Allah hawezi kuwatupilia wema. Lakini wakiwa waovu, waachie dunia nzima, haitawasaidia lolote. Dunia nzima shekhi, wataifuruga, wataichezea. Kwa hiyo watu ambao tuko na watoto, tukitaka kuwalea watoto vizuri, ni sisi kwanza kuanza kujilea vizuri. Ni sisi kwanza kuanza kujipamba na kivazi cha imani. Katika suratu Al-Kahf, Allah tabaraka taala alitusimulia kisa cha Musa na Khidr. Akazungumza habari za Musa alivyopasua na kutoboa mtumbo na meli na alivyoua mtoto. Alipofikia kwenye pointi ya ukuta, kutengeneza ukuta, Musa alimlaumu akamwambia Khidr, kwa nini watengeneza huyu ukuta na wenye hii nyumba wametunyima hifadhi, wametunyima kutukaribisha, kutupa ugeni? Alimwambia neno limoja la maajabu, Allah amelinukuu kwenye Qur'an. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Hii yashangaza hii. Huyu ukuta umeitengenezea nini? Huyu ukuta nimeutengeneza kwa sababu wa amma aljidaru, ni ukuta wa watoto wawili mayatima wadogo. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, huyu ukuta nimeutengeneza sawa, kama ni watoto wadogo ndio nini sasa? Kuna mali zao chini yao. Hii yote ishangazi. Sawa, haitukushangai Khidr. Umeutengeneza ukuta kwa sababu ni watoto wadogo, na huyu ukuta chini yake kuna dhahabu, kuna mali zao, inaeleweka. Unataka kuzihifadhi, ukuta ukianguka zitaonekana, zitachukuliwa. Lakini hili neno la mbele, wakana abuhuma saliha, ndio nini sasa? Na hao watoto wawili baba zao, mama yao na baba walikuwa ni watu wema. Hii yashangaza Sheikh. Ingekuwa sasa baba zao ni watu waovu, ndio haungetengeneza ukuta. Watoto mayatima, ili tulee watoto mayatima ni mpaka wazazi wao wacha Mungu, sivyo Sheikh? Ukimlea yatima hata kama baba yake na mama yake ni makafiri, sio Waislamu, unapata thawabu Sheikh. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana wakafilu yatim kahatain, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi kama vidole viwili peponi. Hakusema yatima wa Muislamu, hakusema yatima ambaye wazazi wake ni Waislamu, hajasema hivyo. Amesema mimi na yatima yoyote. Kwa hiyo ukimlea yatima yoyote, hata kama yule yatima si Muislamu, hata kama yule yatima wazazi wake si Waislamu, unapata thawabu. Sasa kwa nini hapa Khidri anasema wakana abuhuma saliha, na wazazi wake wawili hawa watoto walikuwa ni wema? Kuna faida. Anasema wana wa elimu wanafasiri aya, wanasema hili la wao kuwa wema ndio limesababisha hao watoto Khidri kutengeneza ukuta na Allah kumwelekeza. Ingelikuwa kama wazazi wao hawakuwa wema, Khidri hangeelekezwa na Allah katika huyu ukuta, ungeanguka mali zikachukuliwa. Kwa hiyo katika dhahabu, katika mali kubwa umemwekea mtoto wako ni wewe kuwa mwema. Unamchunga, wema wako unamchunga mtoto wako hata umekufa. Wema wako unamchunga mtoto wako popote aendapo, hata kama uko hai. Wakana abuhuma saliha, wakana abuhuma saliha, wazazi wake walikuwa ni wema, ndio maana huyu ukuta nikautengeneza. Katika wana tafsiri wanasema wema wa mzazi unaweza ukahifadhi tumbo 10 za baada yake, tumbo 10 za baada yako. Wema wako mzazi unaweza ukazihifadhi hizo tumbo 10 zote zikabaki kwenye wema. Tumbo 10 ni aje? Wewe umejitahidi ukawa mtu mwema, ukajitahidi ukajitolea pesa zako kwa sababu ya Allah, Ukajitahidi kuwa msomaji wa Qur'an, kuhudhuria madarasa, kuacha uovu, kusali, kuswaumu, kufanya adhkar, ukajihimiza kuhudhuria vikao vya elimu, Allah anajaliaga mtoto wako, tumbo lako la kwanza, wale watoto zako wanakuwa wema, na wajukuu zako wanakuwa wema, na wao watoto zao wanakuwa wema, na watoto zao wanakuwa wema. Tumbo 10 za baada yako Allah anazilinda kwa sababu ya wema wa wewe mzazi. Ndivyo jinsi wana wa tafsiri walisema katika hii aya. Kwa hiyo wema wa mzazi sio kitu cha chepesi. Wema wako ndio malezi ya mtoto wako. Yangine waambie walimu wajitahidi kuwasomesha Qur'an watoto zako, hayo ni ya baadaye, lakini wewe kwanza kusoma kwako Qur'an na kujituma kwako kwenye Qur'an ndiyo malezi ya watoto, utajituma hivyo. Kina mama tujitahidi tuache maladhati dunia, utamu wa dunia wa maasi. Utamu wa dunia wa maasi faida yake inaondoka na utamu wake unakwisha, lakini uchovu wa kujikurubisha kwa Allah una ladha baada ya wewe kufanya ile ibada, una utamu. Kwa hiyo tuwalee watoto zetu kwa kupitia sisi wenyewe kwanza. Mtume ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni walinzi na nyote mtaulizwa kuhusu mnavyovilinda. Akasema arrajulu ra'in, mwanaume ni mlinzi, wa mas'ulun an zawjihi, ataulizwa kuhusu mke wake. Inabidi mwanaume unapotaka kuoa umtafute mwanamke mwema, umtafute mwanamke atakayewalea watoto zako kwenye mazingira ya dini. Na ndio maana katika hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun, watu watatu dua zao hazipandi mbinguni. Watu watatu dua zao hazipandi mbinguni hata sawa na shibri, yani sawa na kitanga, hazipandi hivi, yani unaona kwenye kichwa changu hivi. Kuna watu watatu ukiomba dua hapa kwenye hichi kitanga haipandi, labda inaweza kapanda zaidi ya kwenye kidole sawa, lakini kitanga haipandi, inaishia tu hapa hapa. Watu watatu dua zao hazina connection imekufa, connection mbovu dua zao. Miongoni mwao ni mseme mmoja ndio namkusudia, rajulun, mwanaume ana mwanamke mwenye tabia mbaya, akumpa talaka. Uko na mwanamke ana tabia mbaya, hana heshima na wazazi, hana heshima na familia, msaliti, anakutukana, ana uovu, msikia taarabu, msikia miziki, dua zako utalia kila siku msikitini hazipandi. Kuna kikwazo pale nyumbani. Mwanaume ataulizwa kuhusu mke wake. Kisha Mtume akaendelea akasema sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke mas'ulatun, ataulizwa kuhusu watoto wake. Mwanamke ndio jamii. Mwanamke akishapotea watoto wanapotea, watoto wakipotea jamii inapotea. Kwa hiyo kina mama, tukishamaliza kuwalea, tukimaliza kulea nafsi zetu kiimani, tuelekee sasa kuwalea watoto zetu. Ukishaanza kuilea nafsi yako kiimani, tuanze kuwalea watoto zetu. Na katika dhahabu tumewapa watoto zetu dhahabu, yani mali nzuri tuwapa watoto zetu, na zawadi kuu tuliwapa watoto zetu ni kuwafundisha dini. Raaitu alilma sahibuhu karimu walau waladathu abaun liamu falaula alilmu ma sa'idat rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu. Anasema msemaji mzuri, raaitu alilma sahibuhu karimu, nimeiona elimu mwenye nayo ni mtukufu. Ukiwa na elimu uko mtukufu Allah.
Walau waladathu abaun liamu, hata kama wazazi wako ni waovu, hata kama wazazi wako ni wabaya, ukiwa mwana elimu unakuwa mtukufu. Yani tunataka kusema kwamba ni mara kidogo mzazi kuwa muovu mtoto wake akawa sawa sawa. Mara nyingi ukiwa mwema mtoto wako anakuwa mwema. Ni mara kidogo kawa mwema mtoto wako akapinda, ni mara kidogo. Labda amekuigia, anakuigia na yeye kwenye ujana wake, ulivyokuwa kwenye ujana wako, labda inawezekana na hiyo. So mtoto akasema, mimi na watoto zangu najitahidi, lakini watoto wamepotea. Imma ni kidogo, washadh la ibrata lahu wanadir la ibrata lahu, kidogo akichukuliwa hukumu au anakufuatilia ulivyokuwa kwenye ujana, na yeye atabadilika atakapojongea. Lakini watoto wa Islam, katika zawadi kubwa za watoto zetu ni sisi kuwafundisha dini, ni sisi kuwafundisha elimu, kuwapa elimu angali wadogo. Anasema mshairi wa Kiarabu, raaitu alilma sahibuhu karimu, elimu mwenye nayo ni mtukufu wallah. Walau waladathu abaun liamu, hata kama wazazi wake si watukufu. Falaula alilmu ma saidat rijal, kama sio elimu wanaume na watu hawangepata maisha mazuri. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala haram haingejulikana na halali haingejulikana. Elimu ziko tofauti. Ulama wanasema wa'lam anna ta'allum al-ilm yakunu fardu ain, jua kwamba kusoma elimu, kuna elimu ambayo ni lazima kila mtu kuna elimu lazima usome, inabidi tuijue. Wa huwa biqadri ma yahtaju lidinihi, ile elimu ambayo unahitaji kwenye dini yako. Kuna vitu kwenye dini lazima tufanye sote, kuna vitu katika dini lazima tufanye. Mathalan kama kusali, lazima tusali sisi wote. Inakulazimu Muislamu ujue swala, nguzo za swala ni ngapi, ni zipi? Tukiulizana hapa patachimbika sha. Swaumu, lazima kila mtu aswaumu. Hii ni elimu kila mtu lazima isome, kila mtu lazima isome. Kuna elimu ni wajibu Sheikh, kuheshimu wazazi na kuheshimu waheshimu wakubwa, ni elimu lazima tuzisome hizi, mambo ya wajibu. Wa fardhu kifaya wa huwa ma zada alayhi linaf'i ghairihi. Na kuna elimu ya sampuli ya pili ambayo ni lazima, si kila mtu, sio kila mtu, ni lazima ya kutoshelezeana. Ni ile elimu ambayo anahitaji mwenzako umfikishie afaidike. Sio elimu ya wewe uifanya, ni elimu unahitaji umfikishie mwenzako. Mathalan kama elimu ya zaka, mimi sina uwezo wa kutoa zaka, inapendeza habari za zaka nizijue ili atakayekuja anataka kutoa zaka nimsaidie. Au hija, sina uwezo wa kufanya hija, nahitaji elimu niisome. Si lazima niisome kama sijakuwa na uwezo kwenda hija, lakini nimsaidie atakayetaka kwenda hija. Wa manduban wa huwa at-tabahhuru fil fiqhi wa ilmi al-qalbi. Na kuna elimu ya sampuli ya tatu ambayo ni elimu ya pendekezo, yaani mathalan kuwa shehe. Sio lazima kila mtu awe shehe, lakini inapendeza tuwe na mashehe ili tuwafundishe watu elimu ya dini yao. Wa haraman wa huwa ilmu alfalsafa, na kuna elimu ya haram, ndio elimu ya falsafa ya kumpinga Allah na kuleta falsafa za kupinga Qur'an na Sunna. Hizi elimu ambazo wanazisoma baadhi ya watu wanakuwa wanaleta, unataka mimi sikubali hadithi. Hizo elimu zote ni elimu si sahihi. Haijuzu mpeleke mtoto wako kwa walimu kama hawa. Mwalimu mwenye hakubali adhabu za kaburini, mwalimu hakubali hadithi za Mtume, mwalimu anafasiri Qur'ani kwa akili yake. Haya yote ni elimu za haramu. Haijuzu mpeleke mtoto wako ukijua mwalimu anafundisha katika hiyo hali. Na elimu ya halali ya mubaha, kama elimu za kujua baadhi ya mambo ya kidunia, Mekanike, kulima, kushona na kadhalika, udaktari. Al-Imamu Shafi anasema rahmatullahi alayhi, la a'lamu ilman ba'da ilmi ash-sharia afdal min ilmi at-tibb, sijui elimu bora baada ya elimu ya dini kama elimu ya udaktari, uganga. Ndio elimu baada, ukitoa elimu za dini, ukatoa elimu za tafsiri, ukatoa elimu za hadithi, elimu za Qur'ani, elimu ya kufatia, ukitoa hizo elimu zote za dini ni elimu ya udaktari. Kwa hiyo elimu ya kwanza kwa watoto zetu tuwafundishie ni elimu ya dini. Elimu ya dini inashinda elimu ya kizungu hii. Zile habari za kujihimiza na watoto zetu katika kusoma kizungu kuliko dini, tutaulizwa. Unakutana mtu mtoto wake kwenye masomo ya kizungu ana uniform hata 5, anamwandaa vizuri asubuhi kweupe, anaamka mapema, anamkogesha perfume, anakunywa chai, anaenda kwenye mazingira salama kabisa. Lakini masomo ya Qur'ani mtoto anaenda na mafuta, hakunao hata vizuri kwenye midomo, tongo tongo na nazo masomo ya Qur'ani. Tena anaenda amechelewa, kana kwamba anamfukuza atoke nyumbani, analeta fujo. Masomo ya Qur'an, Sheikh, elimu ya dini ndio elimu ya kwanza kuliko elimu zote. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm farida ala kulli muslimin wa muslima. Talabul ilm, yani kutafuta elimu ya dini, si ya kizungu. Elimu ya dini ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike kutafuta elimu. Kwa hiyo sijasema tuwasitishe na tuwaziwie watoto zetu kusoma kizungu, sijasema hivyo, lakini ninachosema tujipe umuhimu sana wa kuwapeleka watoto zetu kwenye Qur'ani kuliko katika kizungu. Wapelekeni pote, lakini kwenye Qur'ani patangulie kizungu. Tujihimize sana na Qur'ani kiasi ya kwamba mwalimu wa Qur'ani akimfukuza mtoto alifanya kosa, amekaa hapo. Lakini kizungu akifukuzwa, mama atahangaika, mzazi atahangaika na pesa atatoa. Wallahi, kullu ulum siwa alqur'ani mashghalatun illa alhaditha wa ilma alfiqh fi ad-din. Alilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhalika waswasu shayatin. Hivi ndio kisi wana wa elimu wanasema, kullu ulumi, elimu zote, siwa alqur'ani mashghalatun, elimu zote kama sio elimu ya Qur'ani ni elimu ya stress. Okay. Elimu zote kinyume na elimu ya Qur'ani ni stress tu. Illa alhaditha wa ilma alfiqh fi ad-din, ongeza na hadithi na elimu ya kufahamu dini yako. Alilmu ma kana fihi qala hadathana, elimu ni ile utasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu ni ile alisema Mtume, Qur'an au Sunna. Wama siwa dhalika waswasu shayatini, kinyume na hiyo elimu ni tashwishi za shaitani tu. Shaitani yuko anakushawishi, shaitani anakudanganya. Ingawa hata hizi elimu za kizungu ukizisoma kwa kusahihisha nia yako upate thawabu, inafikia naingia katika maneno ya ulama. Kwa hiyo watukufu wa Islam, wanafunzi, isomeni Qur'ani kwa bidii, hata kama labda haraka haraka huoni faida yake hapa duniani, lakini ina faida kubwa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Allah anasifu Qur'ani, anasema ni kitabu tumekushushia chenye baraka. Na Allah akasema, Mtume akasema kwenye hadithi eti man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Allah akimpendaga mtu anampaga ufahamu wa dini. Kwa hiyo ukijikuta uko katika elimu ya dini, ukijikuta wewe ni mwanafunzi unasoma Qur'an, unasoma hadithi, basi ujue kwamba Allah amekupenda. Hata wewe ukijikuta uko kwenye vikao vya dini, Allah amekupenda. Na ndio maana kitu cha kwanza tuanza kuwasomesha watoto zetu ni Qur'an. Ndio kitu cha kwanza. Imamu Ahmad walimuuliza Rahmatullahi alayhi, na watoto wanakuja kusoma kwangu, ni kitu gani nitaanza kuwasomesha? Akasema Al-Qur'an. Qur'an, Sheikh. Masalafu salih walikuwa wanaanza kuwafundisha watoto Qur'an kuanzia ile miaka ya chini. Mtoto anaweza kufahamu miaka 4 5, ndo wakati wa mtoto ujiemize naye na Qur'an. Sisi tunapeleka kwenye Ufaransa au Uingereza, kutoka mtoto ashafika miaka 8 anajua Kiingereza, Kifaransa, Qur'ani hajui. Kitu cha kwanza ni Qur'ani, Sheikh. Qur'ani inamletea mtoto baraka. Qur'ani inamwandaa mtoto vizuri kiakili aslan. Qur'ani inamweka mazingira mazuri mtoto hata kupata elimu zingine za kidini, za kidunia. Na hilo linatokana na mzazi wewe, hasa hasa mwanamama. Mama mmoja alikuwa anapenda kusikia Qur'ani sana. Anapika, aliweka simu Qur'ani. Yuko anapika, Qur'ani iko inasomwa kwenye simu yake. Akienda iko na koropa, anasafisha nyumba, TV Qur'ani ameweka. Yuko chumbani anaandika kitanda, ameweka radio Qur'an. Alikuwa ni mwenye kusikia sikia Qur'ani mama huyo. Bahati nzuri akawa yuko na mimba, akaendelea katika hiyo hali. Alipomzaa mtoto wake akahifadhi Qur'ani yote kuna miaka 6. Kwa nini? Kwa sababu ya kusikia kwake Qur'ani sana. Kwa hiyo malezi ya mtoto, ili mtoto awe mazingira mazuri ya kuhifadhi Qur'an, na mzazi na wewe unahitajika juhudi zako. Haujachelewa hata hivi ushamzaa mtoto wako, ni fursa ya kuweka Qur'ani nyumbani sana. Mko mnakula mnasikia Qur'ani, uko unapika unasikia Qur'ani. Sasa mbona tunasikia kwamba haijuzu kusema sema Qur'ani iko inasomwa ndani ya swala? Hiyo ni ndani ya swala. Ukiwa katika swala ndio inabidi muisikie Qur'ani nyote. Lakini ikiwa nje ya swala, kama umeiweka ukiwa unapika, sawa, ile Qur'ani inaleta baraka nyumbani. Uko unakoropa, ile Qur'ani inaleta baraka. Kama uko unasikia mashaitani yanakimbia ndani. Kama uko unasikia inamwathiri yule mtoto. Anza kwa kutaka kwenye game, kwenye simu, lakini Qur'ani inaenda inamwathiri, anaizingatia vile. Sisi tumeona watoto wamehifadhi Qur'ani kwa sababu ya hiyo njia hiyo. Sisi wote tumehifadhi Qur'ani kwa sababu ya hii njia. Mzee alikuwa anatuwekea TV pale, Allah mrehemu, Qur'an kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tulipoingia kwenda kuhifadhi Qur'an ikawa kama maji. Kwani kwa sababu tulikuwa tunaisikia mara nyingi. Unaona kama kweli mtoto anacheza cheza anacheza, lakini kule kuisikia kule inaenda inakuwa rahisi kwenye mdomo, kwenye ulimi, kwenye kichwa. Kwa hiyo kusikia Qur'ani kwetu ni kuzuri sana. Hata kama atakuwa watu wawili watatu wamesema anapiga story ndani ya swali ndio makosa, lakini nje weka Qur'an. Usiambie watu kaeni kimya hatukusikia Qur'ani. Wewe kama unasikia alhamdulillah. Hivyo ndio gesi ulama wanavyosema. Kwa hiyo elimu ya dini ni elimu inatangulia kila elimu. Elimu ya dini itafanya Allah akupende. Elimu ya dini itakupa baraka kwenye maisha yako. Elimu ya dini itamfanya mtoto wako kujua dini. Nimalizie na maneno ya nasaha: al-ilmu kanzun wa dhukhrun la nafada lahu, ni'ma al-qarinu idha ma sahiba sahiba, qad yajma'u al-mar'u malan thumma yuhramuhu amma qalilin fayalqa adh-dhulla wal-haraba, wa jami'u al-ilmi maghbutun bihi abada wala yuhadhiru minhu al-fawta was-salaba. Ya jami'a al-ilmi ni'ma adh-dhukhru tajma'uhu la ta'dilanna bihi daran wala dhahaba. Anatoa nasaha ya mwisho kabisa mwana wa elimu, anasema elimu ni mali nzuri ulioweka. Elimu unakuwa uliweka kwenye account pesa ambazo hazina kuomba. Hakuna rafiki mzuri kama rafiki wa elimu. Elimu inakuchunga, lakini mali unaichunga. Elimu inakuchunga. Ukiwa na elimu ya dini ya Qur'an, watu wakikuona yule ni shehe wetu, wanakuheshimu. Yule amehifadhi Qur'an, kitabu cha Mungu, wanakupa heshima. Ukiwa na elimu wanakukirimu. Wa illa, kwa nini nyinyi mtukirimu? Ni kwa sababu ya elimu. Jazakumullahu khair, Allah kujazeni khair. Elimu inamfanya mwenye nayo anapata heshima. Elimu inamfanya mwenye nayo anaheshimika. Elimu inamfanya mwenye nayo anachungwa, analindwa. Elimu ni zamu wako, lakini wewe ni zamu wa mali yako.
Ukiwa na mali unakuwa na stress, wataiba, fungeni kufuri, fungeni vizuri, msisahau huo mlango, unakuwa unahangaika. Elimu ni bora kuliko mali. Elimu inazidi kwa kuitoa, lakini mali inapungua kwa kuitoa. Elimu utaingia nayo kaburini, mali hauingii nayo kaburini. Qad yajma'u almar'u malan thumma yuhramuhu, mtu anakusanya mali ukafilisika. Amma qalilin fayalqa dhulla walharaba, ukabaki ni mzalili wewe. Wa jami'u alilmi maghbutun bihi abada, mtu aliyekusanya elimu anaonewa wivu. Wala yuhadhiru minhu alfauta wassalaba, aliyehifadhi elimu haogopi ile elimu kupotea. Ya jamia alilmi ni'ma dhukhru tajma'u, ewe mwenye elimu wallahi umeweka kitu kikubwa kwenye akaunti yako. La ta'dalanna bihi daran wala dhahaba, usisubutu hata siku moja kuiacha elimu kwa sababu ya mali na dhahabu. Mali zinakwenda lakini elimu inabaki. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwafundisha watoto zetu elimu ya dini, na sisi wenyewe tujitahidi kujihimiza na elimu ya dini, kwa sababu kujihimiza kwetu kutasababisha watoto wetu wajihimize. Abu Darda, sahaba wa Mtume mwema, Allah mridhie, alikuwa anasema kun aliman au mutaallima, kuwa mjuzi shehe, au kama ikiwezekana basi kuwa mwanafunzi mwenye kuandika, au mustami'an, au basi kuwa mwenye kusikia tu. Wala takuni rabi' fatahlik, usiwe mtu wa nne ambaye hayuko kwenye vikao vya elimu wala hasomi, utahiliki. Elimu hii ndo itakuwekea ngao nzuri, hata ukifa elimu ile itaendelea kukufaidisha kwenye kaburi lako ile uliiacha. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata'a anhu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu amali zake zinakatika isipokuwa amali tatu. Akasema au ilmin yuntafa'u bihi, elimu ambayo umeacha wananufaika kwayo, au waladin salihin yad'u lahu, au ukamwacha mtoto na kuombea dua. Ulimwacha mtoto ukamfundisha elimu, ulimwacha mtoto ukamwacha kwenye mazingira ya kielimu. Ibn Jauzi anasema kitabu na elimu, kuacha kitabu au kuacha elimu ni bora kuliko kumwacha mtoto atakuombea dua. Kwani ni kwa sababu mtoto baada yako anza kaishi miaka 50, akifa hakuna mwenye kukuombea dua tena. Lakini ukiacha elimu itaendelea miaka yote. Leo tuko na ulama, mathalan tumchukue Ibn Jauzi, amekufa alikuwa mwaka wa 500 takriban. Leo tuko miaka maelfu, bado tukimsema tunamwombea dua kwa sababu ya elimu yake, lakini mtoto wake yuko wapi? Ashaka kufa. Kwa hiyo ukichanga sasa elimu ukaimpa mtoto wako, ukamwekea mazingira mazuri mtoto wako akupata elimu, yani unakuwa unaacha vitu viwili, uliacha elimu na ukaacha na mtoto anakuombea dua, akifa ile elimu yake inaendelea kufanya kazi mpaka miaka madahar na madahar, maelfu na maelfu, bado thawabu zinakuendea. Kwa hiyo tuwafundishe watoto zetu elimu ya dini sana, zingine zije baadaye, ili itatunufaisha sana hilo. Na watoto wajihimize na kusoma dini sana, litawanufaisha na wenyewe katika ukubwa wao. Hakuna zawadi mzazi alimwachia mtoto kama zawadi ya kumwachia dini na elimu. Maneno ni marefu, tuishie hapo, wallahu alam.